Kuna raha ya kufanya mapenzi na mwanamke mwenye mbwembwe hizi tano wakati unafanya naye mapenzi. Ni vyema zaidi kufahamu kwamba kuna mbwembwe ambazo mwanamke akizifanya wakati wa kufanya mapenzi kuna raha fulani unaipata kama wewe mwanaume. Kwa hiyo nimeweza kusogezea raha tano ambazo au mbwembwe tano ambazo mwanamke akizifanya wakati wa kufanya mapenzi zinamfanya mwanaume anapata raha. Mbwembwe ya kwanza ni mwanamke unamvua nguo alafu anajifunika macho. Hii ni mojawapo ya mbwembwe ambayo inamfanya mwanaume anajisikia raha sana. Na pia mbwembwe ya pili ni aibu ambazo hazina sababu. Unaona mwanamke mara anakushika anajifanya anajikunja, yani mbwembwe za aibu aibu. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linamfanya mwanaume anapata raha. Na pia mbwembwe ya tatu ni mbwembwe ya kunyonya muhogo mwanaume akiwa anaona aibu, mara anakunyonya afu anageuka pembeni, yani mbwembwe za kunyonya kwamba ana aibu aibu. Hii kuna raha yake bwana. Mbwembwe nyingine ni kwamba unamvua chupi mwanamke huku amejiziba macho afu kiuno chake anakibinua taratibu. Kuna raha bwana. Hii pia ni mojawapo ya mbwembwe ambayo inaleta raha sana. Na pia mbwembwe ya mwisho kabisa ni mbwembwe ya mwanamke anakatika mauno huku analia kimahaba akiwa anasindikiza kwa aibu. Unaona mwanamke analia kimahaba afu anajifunika macho. Kuna raha bwana. Kwa hiyo hizi ni mbwembwe tano ambazo mwanamke akizifanya wakati anafanya naye mapenzi kuna raha fulani ambayo mwanaume anaipata. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba hizi ni mbwembwe ambazo hata kama umemzoea mwanaume, jitahidi unafanya hizi mbwembwe, mwanaume ajione kwamba na yeye ni fundi hata kama ni kibofu. Lakini jitahidi unafanya hivi, itamfanya mwanaume aweze kupata raha zaidi. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 07 13 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyanko.